Razopa ikomalakite ribahando zokapayeketi ikorasu. Wapokee Bwana mikononi mwako. Accept your people right now, Jesus. Receive your people with their documents, with their business plan. Sema, e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
e Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako.
Lord Jesus, I am the work of your hands.
Nimejua hakika wewe ndio chanzo cha baraka
I know surely you are the beginning of blessing
katika maisha yangu, katika familia yangu na katika taifa langu.
in my life, in my family, and in my nation.
Wewe ndio chanzo cha baraka zote.
You are the source of all blessings.
Wewe ndio chanzo cha mafanikio.
You are source of prosperity.
E Bwana Yesu, ninaleta kazi zangu mikononi mwako,
Lord Jesus, I bring my work before your hands,
biashara zangu, miradi yangu ninaiweka mikononi mwako,
my business, my business plans. I put them in your hands.
miradi ya viwanda, miradi ya kilimo, miradi ya viwanda, miradi ya kilimo.
Plans of the farm, plans of industry, plans of work.
E Bwana Yesu, hizi ndiyo biashara zangu,
Oh Lord Jesus, this is my business.
zimepata usajili rasmi
They've got registration
kutoka serikalini, kutoka juu mbinguni.
from the government, from heaven above.
E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninatubu juu ya mradi wangu, ninatubu juu ya mradi wangu.
Lord Jesus, from now on, I'm repenting on this plan. I'm repenting on my plans.
Chochote kilichoingilia katikati kikaonekana kama uovu mbele zako, kikaonekana kama dhambi mbele zako, ninaomba unisamee kwa niaba ya mradi wangu.
Whatever has got into it, and sin has sin before you, and sin has sin before you, I ask you to forgive me on behalf of my business plan.
Takasa mradi wangu, takasa biashara yangu, takasa ofisi yangu, takasa nchi ninayofanyia kazi, takasa serikali yangu.
Cleansing my business plan, cleansing my business, cleansing my office, cleansing the nation I'm working in, cleansing my government.
E Bwana Yesu, mradi wowote uliokwama
Lord Jesus, any business plan that is stuck
kwenye maisha yangu siku hii ya leo, ninaomba pale ulipo
in my life today, I pray where you are, raise up now.
uinuke sasa, uinuke sasa, uinuke sasa, uinuke sasa.
Raise up, Lord. Raise up, Lord. Raise up now.
Ewe shetani, sikia,
You devil, listen.
sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya nabii.
Listen to the voice of the Lord. Listen to the voice of the prophet.
Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu, huwezi kushindana nayo.
The voice of the prophet is the voice of the Lord. You cannot wrestle with it.
Ewe shetani, sikia, achia haraka, achia haraka, achia haraka kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu.
You devil, listen. Let go quickly. Let go quickly. Let go quickly. The work of my hand. The work of my hand. The work of my hand.
Ulipoiharibu, ulipoichawia, ulipoiloga, achia haraka, achia haraka, ziondoe haraka.
Where you have destroyed it, where you have witched it, where you have bewitched it, let go quickly. Let go quickly.
Kemea, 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 kemea.
Remove it quickly.
Mwambie shetani toa sumu yako, mwambie shetani toa sumu yako.
Pray. Tell the devil to remove poison.
Kemea, omba.
Continuez à prier, priez contre Satan, qu'il puisse enlever les poisons dans votre vie. Continuez à prier maintenant.
Continue praying, continue praying and remove each and every poison that the devil has put in you. Continue praying.
Shetani sikia, ili ni agizo, sio ombi.
Devil, listen, this is a commandment and not pleasing.
Ili ni agizo, sio ombi kwako shetani.
It is a commandment, devil.
Huwezi kuwashikilia hawa watu, huwezi kushikilia mikono yao.
You cannot hold these people. You cannot hold their hands.
Bwana ametoa agizo leo
The Lord has given a commandment
ya kwamba atawainua kuliko huko nyuma, atawainua kuliko mwanzo.
that he will lift them before. He will lift them than before.
Wewe uliowashikilia waachie sasa.
Those who are holding them, let them go.
Wewe uliowakamata waachie sasa.
Let them go.
Miradi yao lazima uiachie, miili yao lazima uiachie, mikono yao lazima uiachie.
Let go of the Let go of the bodies. Let go of the hands.
Endelea kuomba, mwambie shetani achia mikono yangu.
Continue praying and tell the devil to let go of your hands. Continue praying with the man of God.
Endelea kuomba, mwambie shetani achia mikono yangu.
Tell the devil, let go of your hands.
Bwana amesema nami nitabariki kazi ya mikono yako.
The Lord has said, I'll bless the work of your hands.
Bwana amesema
The Lord has said,
nami nitabariki kazi ya mikono yako.
I shall bless the work of your hands.
Shetani naye anasema nitalaani mikono yako, nitalaani mikono yako.
The devil is saying, I'll curse your hands. I'll curse your hands.
Shetani hawezi kusema uongo leo.
The devil cannot say a lie.
Huyo ni muongo. Leo aachilie mikono yako aliyoilaani.
Today is letting go of your hands.
Mungu hajalaani mikono yako. Mungu hajalaani mikono yako.
The Lord has not cursed your hands.
Shetani aliyelaani achie mikono yako.
The devil is letting go of your hands.
Aliyekamata mikono yako achie haraka.
The one who is holding your hands is letting go.
Kule nje omba. Kule nje kwenye mahema. Kwenye mahema omba, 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 omba. Omba kule nje. Gorofani omba.
Pray.
Chini omba.
Pray.
Iliyokuwa hema ya baraka omba.
Pray.
Iliyokuwa hema ya ushindi, hema ya uponyaji omba.
Continue praying.
Watu wa Mungu omba.
People of God, pray.
Hii ni fursa Mungu ameitoa leo.
This is an opportunity from God.
Hii ni fursa Mungu ameitoa leo.
This is an opportunity from God.
Grocery yako iachiliwe.
Let go of your grocery.
Duka lako la vinywaji lazima liachiliwe.
Your shop has been released.
Mradi wako wa kilimo lazima uachiliwe.
Your business plans have been released.
Duka lako la vyakula lazima liachiliwe.
Your shop has been released.
Walioshikilia cheo chako ofisini lazima waachilie.
Those who are holding your place in the office are letting go.
Biashara yako ya magari lazima iachiliwe leo.
Your car business has been let go.
Biashara yako ya kilimo lazima iachiliwe leo.
Your farming business has been released.
Invoquez le nom de l'Esprit de Dieu. Continuez à prier. Invoquez l'Esprit de Dieu. Priez contre tous les poisons, contre tous les poisons de nourriture. Continuez à prier. Dis à Satan de laisser votre vie. Continuez à prier.
Sikia sauti ya nabii kutoka Kivule Matembele ya Pili WRM.
Hear the voice of the prophet from Kivule Matembele Pili WRM.
Sikia sauti ya nabii.
Hear the voice of the prophet.
Achilia mradi wa mtu huyo.
Let go of the business plans of the person.
Écoute la voix du prophète. Continue à prier. Continue la voix du prophète. Toi, Satan, laisse sa vie. Continue à prier. Invoquez le Dieu.
Achilia mradi wa mtu huyo kutoka Burundi.
Let go of the business plans from this person from Burundi.
Achilia mradi wa mtu huyo kutoka DRC.
Let go of the plans from this person from DRC.
Achilia mradi wa mtu huyu kutoka pale Afrika ya Kusini.
Let go of the plans of this person from South Africa.
Achilia mradi wa mtu kutoka pale Rwanda.
Let go of the plans of the person from Rwanda.
Partout, au Burundi, au Rwanda, en RDC. Continue à prier.
Continue praying, continue praying and tell them to release all your business plans.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Weka mikono kifuani pako.
Put your hands on your chest.
Mettez la main sur la poitrine.
Hebu taja majina ya watoto wako moyoni moyoni. Wataje majina yao wote.
List the names.
Taja majina ya wanao.
List the names of your children.
Waunganishe kwenye ulimwengu wa roho na utajiri wa kimungu sasa.
Connect them in the spiritual realm with the godly prosperity.
Hata kama hujaoa, hujaolewa, huna watoto, wewe wataje kwa imani.
Even if you have not married or don't have children.
Kesho yako ni siri, hamna aijuae, ni Mungu anaijua.
Your tomorrow is a secret nobody knows except God.
Waunganishe kwenye ulimwengu wa roho.
Connect them in the spiritual realm.
Una plani ya kuwa na watoto wangapi?
How many children do you have planned for?
Wataje ulio nao, usiokuwa nao pia wataje, wapo kwenye ulimwengu wa roho.
List those you have. Even those who don't have, they are there in the spiritual realm.
Ibrahimu utajiri wake akamwachia mwanawe Isaka,
Abraham left his richness to his child Isaac
kwa sababu alimuunganisha na Mungu mwanawe.
because he connected him to God.
Isaka utajiri wake akawachia wanawe wawili Esau na Yakobo,
And Isaac left it for Esau and Jacob
kwa sababu chimbuko la baraka zilitoka kwa Mungu.
because it was the revelation of God's blessing.
Yakobo naye na Esau utajiri wao wakawachia watoto wao.
Jacob and Esau left them for their children.
Na wewe pia wataje wanao, waunganishe na utajiri wa saa hii mahali hapo unaopata.
List your children. Connect them to the prosperity of this time.
Ewe shetani sikia, chomoa roho yako ya mauti, ondoa roho yako ya mauti.
You devil, listen. Remove your spirit of death. Remove your spirit of death.
Mauti kwenye biashara, mauti kwenye afya, mauti kwa watoto wangu, mauti kwenye elimu, mauti kwenye mafanikio ya kifedha.
Death in business. Death in health. Death in my children. Death in my education. Death in my prosperity.
Chomoa!
Get it out.
Chomoa!
Get it out.
Ewe shetani sikia, toa mauti yako, toa mauti yako, toa mauti yako, toa mauti yako.
You devil, listen. Remove your death. Remove your death. Remove your death. Remove your death.
Chomoa!
Remove it.
Chomoa!
Remove it.
Chomoa haraka, chomoa haraka, chomoa haraka, chomoa haraka.
Remove it. Remove it quickly. Remove it quickly. Remove it quickly.
Mauti kwenye biashara, mauti kwa watoto, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye mradi, mauti kwenye miradi yangu, miradi yangu inayokufa kufa.
Death in business. Death in my children. Death in my marriage. Death in my plans. Death in my
Chomoa mauti, chomoa mauti, chomoa mauti.
plans that are dying. Remove it. Remove your death.
Omba, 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 chomoa, chomoa, chomoa mauti, chomoa, chomoa mauti, peleka baharini
Remove your death. Pray. Pray. Remove the death. Take it to the sea. Continue praying. Remove the death and take it to the sea in the name of Jesus.
Continuez à enlever la mort dans votre vie. Continuez à enlever la mort. Priez maintenant. C'est le moment de la délivrance. Enlevez la mort dans votre vie. Faites sortir la mort au nom de Jésus-Christ. Continuez à prier partout là où vous nous suivez. Touchez votre écran de la télévision. Enlevez la mort. Continuez à enlever la mort.
Touch your screen and continue praying. Continue praying with the man of God. Continue praying in the name of Jesus. Remove each and every spirit of death in your children and each and everything that you have. Continue praying in the name of Jesus. Look at this woman on your screen. She is vomiting right now. She is vomiting each and everything that the devil had put within her. This is the power of God from WRM. The prayers conducted by the man of God, Prophet Nicolaus Suguye.
Unaniharibia kila kitu. Nakuomba achani.
Touchez votre écran de la télévision. Continuez à prier quand vous pouvez voir des gens qui sont en train de vomir. Continuez à prier. Vous voyez des substances qui sont en train de sortir. Continuez à prier. Touchez votre écran de la télévision et priez maintenant.
katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus-Christ.
Sema, ewe mauti sikia, mauti iliyoandaliwa juu ya biashara yangu, juu ya afya yangu, juu ya miradi yangu, miradi yangu ya kufungua viwanda, miradi yangu ya kufungua kilimo,
Toi, la mort, écoute. La mort qui était préparée, c'est mon commerce, c'est mon santé, c'est tous mes commerces, tous mes commerces, tous mes commerces de l'agriculture,
miradi yangu ya biashara za kimataifa, ya kusafirisha na kuingiza bidhaa.
le commerce tout international, de faire transportation.
Ewe mauti sikia, ewe ajali sikia, ajali za barabarani zenye lengo la kunipatia hasara, ajali za kwenye maji zenye lengo la kunipatia hasara, ajali za angani zenye lengo la kunifilisi, ewe ajali toweka,
Toi, la mort, écoute. Toi, accident, écoute. Accident de la route pour me faire faillite. L'accident de l'eau qui ont l'affaire de mes faillites. Tous les accidents pour me faire de la faillite.
Toi, accident.
Ewe ajali toweka.
Accident disparu.
Ewe ajali tokomea.
Toi, accident disparu.
Ewe ajali yayuka.
Toi, accident disparu.
Ewe ajali ondoka.
Toi, accident disparu.
Toweka.
Disparu.
Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, achia jina langu ya biashara.
Esprit de la mort. Esprit de la mort. Laisse mon nom de commerce.
Achia jina langu la biashara.
Laisse mon nom de commerce.
Jina langu la biashara.
Mon nom de commerce.
Jina langu la mradi nililosajilia ofisi za kiserikali,
Mon nom de commerce. Lequel j'ai fait. Mon office.
hilo jina liachie.
Ce nom.
Huwezi kuliua, huwezi kuliangamiza.
Tu ne peux pas le tuer. Tu ne peux pas le tuer.
Leo, leo liachie haraka, liachie haraka, liachie haraka, liachie haraka.
Aujourd'hui. Aujourd'hui. Laisse-le vite. Laisse-le vite. Laisse-le vite. Laisse-le vite.
Roho ya hasara, roho ya ufilisi itoweke kwenye biashara yangu, itoweke kwenye mradi wangu.
L'esprit de la faillite. L'esprit de la faillite. Disparaît sur mon commerce. Qu'il disparaisse sur mon commerce.
Toweka!
Disparaissez. Connectez-vous, continuez à prier. Quand vous pouvez voir des gens qui sont en train d'être délivrés. Continuez à prier. Continuez à prier maintenant. C'est le moment de la délivrance. Continuez à prier.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Levez vos mains.
Viweke vifaa vyako sehemu yake sasa.
Put your option.
Inua kwanza mikono yako.
Raise up your hands.
Sema, mahali popote
Say, in any place
sura yangu iliposhikiliwa
where my face is being held,
sambamba na jina la biashara yangu,
along with the name of my business, whether in hell,
iwe ni kuzimu wameipaka kinyesi biashara yangu, iwe ni baharini kwenye mapango wameipaka kinyesi sura yangu, jina langu la biashara, leo kwa damu ya Yesu isafishike, isafishike, isafishike.
they're getting it physical, my business, at the sea, at the grave, they're applying feces, my face, the name of my business, today, by the blood of Jesus, it shall be cleansed, shall be cleansed, shall be cleansed.
Hiyo biashara yangu isafishike kwa damu ya Yesu, isafishike, isafishike.
That business of mine shall be cleansed by the blood of Jesus, shall be cleansed, it shall be cleansed.
Mipango yote iliyo kichwani kwangu ambayo imeibiwa na kufukiwa shimoni, kwenye shimo la kiganga, kwenye shimo la kichawi, hiyo mipango yangu leo ichomoke huko, leo ifufuke, leo ifufuke, leo ifufuke, leo ifufuke.
Every plans that are in my head, that are stolen and buried in a pit, in the pit of witchcraft, in the pit of sorcery, those plans of mine today shall come out there. It shall resurrect. It shall resurrect. It shall resurrect. It shall resurrect.
Fahamu zangu, akili zangu, mikakati yangu, mipango yangu ya kibiashara, ya kifamilia ichomoke kule iliko, ichomoke kule iliko, itoke kule iliko, itoke.
My mind, my mind, my plans of business, of family, it must get out where it is. It must come out where it is. It shall come out where it is. Come out.
Biashara za kimataifa kutoka Tanzania kwenda Dubai ifufuke juu yangu.
Le commerce international en Tanzanie vers Dubaï, qu'il soit ressuscité sur moi.
Biashara za kimataifa kutoka Tanzania kwenda China ifufuke kwa jina la Yesu.
Le commerce international en Tanzanie vers Chine, qu'il soit ressuscité au nom de Jésus.
Biashara za kimataifa kutoka Tanzania kwenda Shanghai, kwenda Malaysia zifufuke ndani yangu, zifufuke.
Mais commerce international en Tanzanie vers Shanghai, vers Malaisie, qu'il soit ressuscité sur moi, qu'il soit ressuscité.
Biashara za kimataifa kutoka Tanzania kwenda Uingereza, kwenda Marekani zifufuke ndani yangu kutoka Tanzania.
Tous les commerces internationaux vers Tanzanie, vers l'Angleterre, vers l'Amérique, qu'il soit ressuscité sur moi, sur Tanzanie.
Biashara za kimataifa kutoka Tanzania kwenda Afrika ya Mashariki, nchi zote za Afrika Mashariki zifufuke ndani yangu, ifufuke kwenye miradi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Les commerces internationaux en Tanzanie, en Afrique de l'Est, tous les pays de l'Afrique, soient ressuscités, soient ressuscités. Au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Biashara za kimataifa kutoka Tanzania kupitia jina langu kwenda Afrika ya Kusini, kwenda Afrika ya Kati, kwenda Afrika ya Kaskazini zifufuke ndani yangu, zifufuke ndani yangu.
Le commerce international en Tanzanie, par mon nom, vers l'Afrique du Sud, vers l'Afrique de l'Est, vers l'Afrique du Nord, soit ressuscité sur moi, soit ressuscité sur moi.
Ninaalika kwa mamlaka ya kinabii utajiri wa kiungu unijilie kupitia miradi yangu kwa jina la Yesu.
J'enlève, j'envoie, par la voix des prophètes, la richesse divine, qu'elle soit par mon mandat, au nom de Jésus.
Ewe shetani, sikia alama za mikono yangu.
Toi, Satan, écoute. Les anges de mes ongles.
Inua mikono yako vizuri juu.
Levez vos mains convenablement.
Sema, ewe shetani sikia.
Toi, Satan, écoute.
Inua mikono yako juu.
Levez vos mains.
Raise up your hands.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Sema, ewe shetani sikia.
Say, you devil, listen.
Alama za mikono yangu
The marks of my hands that you have taken,
ulizochukua, alama za mkono wa kulia
the marks on the right hand and the left hand, I'm commanding you, Return them.
na mkono wa kushoto, ninakuamuru, rudisha haraka. Hizo ni baraka zangu.
Those are my blessings.
Rudisha haraka.
Return them quickly.
Rudisha haraka.
Return them quickly.
Bwana amesema, yeye ataamuru baraka zinijilie kwa utele katika kazi ya mikono yangu.
The Lord has said, He will command blessings You will come to me abundantly In the work of my hands.
Tena amesema, nitabarikiwa nitokapo, nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani, nitabarikiwa kifedha, nitabarikiwa kwa mifugo.
And he said, I will be blessed where I come from. I will be blessed where I get in. I will be blessed in the place. I will be blessed in the village. I will be blessed by money. I will be blessed by crops.
Achia akaunti zangu, akaunti zangu za dola ziachie haraka.
Let go of my account. My dollar account. Let go quickly.
Akaunti zangu za shilingi ziachie haraka.
My shilling accounts. Let go quickly.
Biashara zangu za ndani, biashara zangu za kimataifa ziachie.
My business, my international business. Let go.
Weka mkono kwenye paji lako la uso, kirudishe haraka.
Sois retourné vite.
Weka mkono kwenye paji lako la uso, kirudishe haraka.
Sois retourné vite.
Kibali changu cha uso kinachonifanya nipendwe na wafanyabiashara wengi,
Ma permission du visage qui me fait que je sois aimé avec les commerçants,
nipendwe katika vikao mbalimbali,
que je sois aimé partout.
hoja zangu zikubalike.
Tous mes besoins soient acceptés.
Hiko kibali changu kirudishe haraka, kirudishe haraka, kirudishe haraka, kirudishe haraka, kirudishe haraka, rudisha.
Cette permission soit retournée. Soit retournée. Soit retournée. Soit retournée. Soit retourné. Soit retourné.
Continue praying and tell them to return the acceptance of your face. Put your hands on your face.
Usitoe mkono wako hapo.
Do not remove your hands on your forehead. Continue praying.
N'enlevez pas les mains sur votre visage. Continuez à prier.
Sema ondoa sura yako,
Remove your face.
ondoa picha yako ya kuzimu,
Remove the picture from hell.
ondoa sura yako ya kukataliwa
Remove your face of being not accepted.
inayonifanya nikataliwe na kila mtu.
That is making me not being accepted before people.
Ondoa haraka, ondoa haraka.
Remove it quickly. Remove it quickly.
Sura ya umaskini, mawazo ya umaskini, mawazo ya kushindwa, ondoa haraka, ondoa haraka, ondoa,
The face of poverty. Mind of poverty. Mind of failure. Remove it quickly. Remove it quickly. Remove it.
ondoa,
Remove it.
ondoa, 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 ondoa,
Remove it. Remove it. Remove it. Remove it. Remove it. Remove it. Remove it.
Enlevez.
ondoa, ondoa, ondoa.
Enlevez. Enlevez. Enlevez.
Ongeza moto, ongeza moto. Sema sura ya ufilisi, sura ya ufilisi,
Augmentez le feu. Le visage Le visage de la faillite.
Toka, toka, nenda baharini.
Sors. Va-t'en. Va-t'en sur les océans.
Ewe sura ya kufilisika,
Toi, le visage de la faillite.
achia uso wangu, achia paji langu la uso.
Laisse mon visage. Laisse mon front de visage.
Ewe sura ya kufilisika, toka!
L'esprit de la faillite. Va-t'en.
Sema sura ya kupoteza vitu,
Say the face of losing things.
toka haraka.
Get out quickly.
Sura ya kupoteza fedha,
The face of losing money.
fedha zinazopotea ovyo ovyo,
Money that has been lost weirdly.
toka, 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 toka.
Get out. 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 Out.
Comme vous pouvez voir, cette jeune fille qui est délivrée des mauvais esprits et l'esprit de la faillite. Continuez à prier partout là où vous nous suivez maintenant. Continuez à prier et vous connecter avec cette onction. Partout là où vous nous suivez maintenant.
Usitoe mkono kwenye paji la uso.
Do not remove your hands on your forehead.
Shika kwa nguvu hata kama unasikia moto.
Even if you're feeling fire, hold your whole faith.
Lazimisha kushika. Kuna vitu vinaondoka hapo.
There are things that are letting go.
Kuna watu wabaya hawakutaka wewe ufanikiwe.
There are bad people.
Ndio maana kuna watu mko mahali hapa.
That's why there are people here.
Look at that, what is happening on your screen. This mama is being called.
Kuna watu mko mahali hapa mnasikia sauti zinaongea wakati mwingine kwenye akili zenu.
There are people who are here and you can hear voices in your mind.
Kuna wengine mnasikiaga sauti jiue, jinyonge, wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kushinda.
You can hear voices. Kill yourself. You cannot prosper.
Hao ndio wabaya wanaokamata mipango yako kwenye akili.
Those are the evil ones that are catching your plans.
Hao wanaoongea na wewe kila wakati, kimbia mji, jiue, kimbia mji, ondoka.
Those are talking to you. Run away. Kill yourself. Go away.
Wanaoongea ongea lugha mbalimbali hawa ndio wasiotaka ufanikiwe.
Those are talking.
Usitoe mkono hapo.
They're the ones who don't want you to prosper. Do not remove your hands.
Hao walioshika akili zako wanajua una mipango mizuri, wanajua una akili nyingi, wanajua una uwezo mkubwa wa kufanikiwa.
Those who are holding your mind, they know you have good plans. They know you've got good mind. They know you have great mind of prosperity.
Mpenzi mtazamaji wangu, usiondoe mkono kwenye kichwa chako nyumbani kwako.
Dear viewers, do not remove your hands on your forehead.
Usiondoe mkono pale hotelini ulipo.
Where at the hotel where you are, do not remove the hands
Usiondoe mkono guest house ulipo. Usiondoe mkono unapoangalia TV kwa jirani yako.
where you're watching the television.
Tumeingia vitani. Hii ni vita ya biashara kuinuliwa.
This is war.
Hii ni vita ya miradi yako kuinuliwa. Hii ni vita ya akili yako kurudi upya.
This is war. This is war for your
Les mauvais esprits
Sema, damu yangu ya hedhi iliyochukuliwa, mbegu zangu za kiume zilizochukuliwa kishirikina, zikaharibu nyota yangu, zikaharibu nyota yangu, nyota ya kibiashara, nyota ya kibiashara, nyota kwenye miradi yangu mbalimbali.
qui a été pris, mes spermes qui a été pris par la sorcellerie pour détruire mon étoile, pour provoquer détruire mon étoile, l'étoile des commerces, l'étoile des commerces, pour toutes les mes commerces.
Leo hiyo damu ya hedhi, hizo mbegu za kiume zibadilike ziwe damu ya Yesu, zibadilike ziwe damu ya Yesu, zimwangamize adui yangu, zimlipukie adui yangu, zimwangamize adui yangu, zimlipukie adui yangu, zimwangamize adui yangu.
Aujourd'hui, ce sang, ce sperme soit changé, qu'il soit le sang de Jésus, qu'il soit changé par le sang de Jésus pour détruire mon ennemi, qu'il explose mon ennemi, qu'il détruit mon ennemi, qu'il explose mon ennemi, qu'il détruit mon ennemi, soit explosé.
Lipuka! Inua simu yako juu popote ulipo, mpenzi mtazamaji
Mettez en haut votre téléphone.
dear viewers of WRM TV, wherever you are,
wa WRM TV, popote ulipo, uko Burundi pale Bujumbura,
you are in Burundi, Bujumbura,
uko Kongo, Lubumbashi, Kinshasa, inua simu yako juu.
you are in Congo, in Lubumbashi, raise up your phone.
Uko Afrika ya Kusini au Botswana, uko Rwanda Kigali, uko Nairobi Kenya, Machakos au Mombasa,
In South Africa or Botswana, in Rwanda, Kigali, in Nairobi, Kenya,
sema, ewe simu yangu sikia,
say, my phone, listen.
ninaungana na Nabii Suguye sasa
I am connecting myself to Prophet Suguye now
kwa mamlaka aliyopewa kutoka juu mbinguni.
by the power given from heaven above.
Ninazuia taarifa zote za kifo,
I am obstructing all death messages.
ninazuia taarifa zote za mauti.
I am obstructing all death information.
Inua simu yako juu zaidi, inua juu simu yako.
Raise up your phone.
Ninazuia taarifa za kifo.
I am obstructing information of death.
Ingia katika roho, ingia katika roho, fumba macho yako.
Get into the spirit. Subscribe.
Ewe simu yangu sikia,
My phone, listen.
pokea simu nzuri za tenda, pokea simu nzuri za tenda, pokea simu nzuri za tenda,
Receive good calls of receive good calls.
Reçoit des bonnes nouvelles,
tenda kubwa kubwa, tenda za kimataifa.
des grandes bonnes nouvelles, des nouvelles internationales.
Madhabahu hii ijibu leo, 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 kwa jina la Yesu.
Cet autel expose maintenant. Que cet autel réponde maintenant. Que cet autel réponde aujourd'hui. Cet autel réponde aujourd'hui. Que cet autel réponde aujourd'hui. Au nom de Jésus-Christ.
Ewe simu yangu sikia,
Toi, mon téléphone, écoute.
wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
Tu es béni du Seigneur.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo kutoka juu mbinguni, ninakutabiria kuanzia sasa biashara yako iinuke.
Je dis la prophétie aujourd'hui que ton commerce soit élevé.
Ninakutabiria kuanzia sasa mradi wako uinuke.
Quand ton commerce soit élevé.
Ninakutabiria kuanzia sasa simu yako ipokee simu njema za mafanikio kwa jina la Yesu Kristo.
Quand ton téléphone reçoit des bonnes nouvelles,
Kwa mamlaka ya kinabii ninatamka na ninatangaza chochote utakachofanya kwa mikono yako kuanzia leo kipate kufanikiwa.
par le commandement spirituel, toutes les choses dont tu vas faire soient prospères.
Chochote utakachofanya kuanzia leo kwa mikono yako kipate kufanikiwa.
Toutes choses vont.